Naibu kamanda wa IRGC anasema Israeli ilikwenda kombo katika hesabu zake kwenye vita vya siku 12 dhidi ya Iran. Naibu kamanda wa jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu amesema kuwa Israeli ilifanya mahesabu halat katika vita vya siku 12 ilivyovianzisha dhidi ya Iran, licha ya kwamba utawala huo ulitumia nguvu kamili dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Brigedia Jenerali Al Fadavi amesema adui mzayuni na Marekani waliingia vitani kwa nguvu kamili. Hata hivyo walitumbukia kwenye makosa licha ya kuwa na uhakika wa kufaulu, jambo ambalo halikutimia. Brigedia Jenerali Fadavi amesema katika siku za mwanzoni mwa vita kulikuwa na mawasiliano kati ya viongozi wa kikanda na utawala vamizi wa Israeli, lakini baada ya siku chache hali ya mambo ilibadilika kwa maslahi yetu. Naibu kamanda wa jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu ameongeza kuwa makombora ya Iran yaliyovuka anga ya Iraq na kushambulia maeneo nyeti ya utawala wa Israeli wakati wa vita vya siku 12 yamedhihirisha ushindi wa Iran. Kamanda Fadavi pia ametahadharisha kuhusu mahesabu yasiyo sahihi ya adui na kusisitiza kuwa iwapo mwelekeo huu utaendelea, adui mzayuni atatambua uzito wa makosa yake hivi karibuni. Brigedia Jenerali Ali Fadavi amesema madola ya kibeberu duniani hususan Marekani na waitifaki wake yanaendeleza uadui na uhasama wao kila siku dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran tangu baada ya ushindi wa mapinduzi ya Kiislamu mwaka 1979. Balozi wa Marekani katika utawala wa Kizayuni wa Israeli Mike Huckabee ameiambia redio jeshi la Israeli kwamba upanuzi mkubwa wa vitongoji katika ukingo wa magharibi unaokaliwa kwa mabavu ni ukiukwaji wa sheria za kimataifa na Marekani haitalipinga suala hilo. Japokuwa matamshi hayo ya Huckabee yameashiria eneo la Palestina linalokaliwa kwa mabavu kwa ujumla, lakini balozi huyo wa Marekani katika utawala wa Kizayuni ametilia mkazo maalum pia ujenzi wa vitongoji kwenye eneo lililopendekezwa la E1 lililoko Baitul Muqaddas huko Jerusalem inayokaliwa kwa mabavu. Anasema kwamba kuwepo kwa upanuzi mkubwa au katika eneo la E1 huo ni uamuzi wa kufanywa na serikali ya Israeli. Hatutajaribu kutathmini uzuri na ubaya wa hilo, lakini kusema tu kwamba kama sheria jumla sio ukiukwaji wa sheria za kimataifa. Pia nadhani ni wajibu wetu sote kutambua kwamba Waisraeli wana haki ya kuishi Israeli, ameeleza balozi huyo wa Marekani ambaye anafahamu vyema kwamba maazimio ya Umoja wa Mataifa, serikali za Marekani zilizopita na Umoja wa Ulaya na hata uamuzi wa Mahakama ya Kimataifa ya Haki ICJ zinautambua ujenzi wa vitongoji vya walowezi wa Kizayuni katika eneo la Palestina la Ukingo Magharibi unaokaliwa kwa mabavu na utawala wa Kizayuni ni haramu na unafanyika kinyume cha sheria. Wachambuzi wa mambo wanasema Hamas yamuweka Netanyahu katika wakati mgumu. Israeli lazima ikubali pendekezo jipya. Usitishaji vita wa muda katika ukanda wa Gaza unaonekana kukaribia baada ya makundi ya mapambano ya ukombozi wa Palestina kukubaliana na pendekezo jipya lililowasilishwa na wapatanishi na kuungwa mkono na Marekani. Walakini pendekezo hilo linasubiri kuidhinishwa na utawala ghasibu wa Israeli. Makundi ya Palestina yamekubali pendekezo jipya la kusitisha mapigano kwa siku 60 katika ukanda wa Gaza ili kubadilishana sehemu ya wa mateka, huku Israeli ikiwa bado haijatangaza msimamo wake. Ripoti zinasema pendekezo hilo jipya linataka kubadilishana wafungwa 10 walio hai na maiti 18 za Waisraeli kwa mahabusu 1700 wa Kipalestina, wakiwemo 45 wanaotumikia vifungo vya maisha na 15 waliohukumiwa vifungo vya muda mrefu katika jela za Israeli. Siku tatu zilizopita kumeshuhudiwa mazungumzo mjini Cairo ambapo harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina ilihakikisha ushiriki wa mirengo yote ya mapambano ya ukombozi wa Palestina ili kujenga msimamo mmoja. Pendekezo hilo linataka kuachiliwa huru mateka 8 walio hai wa Israeli mwanzoni mwa mapatano ya siku 60, huku mazungumzo yakifanyika ili kufikia usitishaji vita kamili. Mateka wengine wawili wataachiliwa siku ya 50 ya kusitisha mapigano, na maiti za wanajeshi wa Israeli waliouawa pia zitakabidhiwa hatua kwa hatua. Vilevile, Francesca Albanese, ripota maalum wa Umoja wa Mataifa kuhusu haki za binadamu katika ardhi za Palestina zinazokaliwa kwa mabavu, amesisitiza kwamba Hamas inapaswa kutambuliwa kama harakati halali ya kisiasa badala ya kundi la wauaji. Albanese amebainisha kuwa Hamas ina jukumu kubwa la kiutawala na utoaji huduma katika ukanda wa Gaza, na kwamba harakati hiyo ya mukawama iliingia madarakani baada ya kushinda uchaguzi wa kidemokrasia zaidi katika eneo na si Palestina pekee. Ripota maalum wa Umoja wa Mataifa kuhusu haki za binadamu kwenye ardhi za Palestina zinazokaliwa kwa mabavu amesema watu wengi wanarudia rudia simulizi zilizotawala kuhusu Hamas bila kuwa na ufahamu wa kweli wa nafasi na mchango wa harakati hiyo. Amesisitiza kwamba vuguvugu hilo limeanzisha maskuli, taasisi za umma na hospitali na kuwa na nafasi ya uongozi halisi wa Gaza. Sambamba na kupinga utoaji taswira ya kuionyesha Hamas kama kundi la kijeshi tu, Albanese amesema Hamas si kundi la wauaji au la wapiganaji waliojizatiti kwa silaha nzito kama inavyoonyeshwa mara nyingi katika simulizi mbalimbali. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa baba ya kivita ni Richard Show, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.